Kinyume na maumbile yangu.
Kwa muda gani?
Nilikuwa natembea, yani
Miaka mingapi yani? Yaani umeanza lini?
nimeanza kuanzia 2023. Nimeanza kufanya.
23. Alafu wokovu kaupata 25 na Yesu akambadilisha. Aha.
Kwanza siku ya kwanza nakumbuka nilikuwa naumwa pale nyumbani, nilibana na kwikwi.
Sawa. Sawa.
Nakumbuka siku moja mke wangu alitoka kazini akakuta yani kwikwi imenibana sana.
Umebanwa na kwikwi.
Nikamwambia, "Umekuwaje wewe? Mbona kweli unaumwa na hii kwikwi ni mbaya. Hebu ngoja niende kwenye duka la madawa." Akaenda kwenye duka la madawa. Kufika kwenye duka la madawa pale ndo akakuta mama Saa asema, "Mume wangu anaumwa." Sema, anaumwa nini? Kwikwi imembana. Ndio ikabidi ampe chumvi. Akampa chumvi, hebu nenda kampe kwanza hii chumvi, aje akaijaribu. Ni kweli akaja nyumbani akakuta bado kwikwi imenibana. Nikalamba ile chumvi. Ile kwikwi naona ikatulia, nikalala. Nimelala kama muda wa dakika kama masaa 2 tena ikarudi. Nikalamba tena ikatulia. Ikawa hivyo hivyo, ikija ikatulia. Hadi asubuhi yake ndio anasema, ngoja wana hii na masala kesho watakuja kuchukua kupeleka kanisani. Labda ukaombewe. Kweli kweli kesho yake ilikuwa kwenye saa 6 akaja mama Sara, wapo na kijana mmoja, wakaja pale wakaniombea. Walipofika pale nyumbani tena ile saa 6 kwikwi ilibana tena. Ila wakaniombea tena hapo. Tangu kutoka hapo kuja hapo kanisani walivyoniombea sijasikia ile kwikwi hadi leo hii, na ile miguu ilikuja hapa ilikuwa bado ilikuwa imevimba kabisa. Ilifika hapa miguu imevimba. Babu kaniombea, nakumbuka nilikuwa naenda na hii Sabasaba kwenda kutibiwa.
Yes. Hiyo siku
Uliniombea hapa miguu ilikuwa bado imejaa. Maana nilikuwa nikitoka nani Sabasaba kwenda nyumbani, miguu haina nguvu kabisa, nilifika nyumbani nimechoka. Lakini siku yenyewe ulivyoniombea hapa hadi nilifika Sabasaba miguu ilikuwa imevimba vile vile, lakini nimetibiwa nikarudi nyumbani imevimba, lakini sasa nisikii maumivu yoyote, nikafanya na kazi zote pale nyumbani.
makofi na vigelegele, Yesu ametenda mambo makubwa, isirudi tena.
Hiyo niombea hadi sasa hivi bado najisikia naendelea vizuri, mwili wangu bado naendelea vizuri.
Yesu makofi. Alikuja siku moja tu, lakini Yesu amemponyesha uvimbe.
Sasa hivi tayari.
Sema Yesu ametenda. Alafu hakuja pia na hii nuru, hakuwa na nuru hii. Alikuwa na sura fulani ya kama mtu anayeenda kufa. Lakini angalia sasa hivi anang'aa kwenye paji la uso. Huyu Yesu huyu, huyu Yesu huyu. Huyu Yesu mwache uende wapi huyu?
Uwepo wa Mungu.
Utukufu wa Shekinah.
Kwa majina naitwa Naomi Daniel, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtoto madhabahu ya Shekinah.
Yes.
Haleluya. Nakuja kumshukuru Mungu kwa kweli, hata kwa tukio la jana nilipata neema ya upendeleo kabisa. Haleluya. Maana kuna watu wengi, mabinti wapo wengi, lakini hiyo neema ya kusimamia wa bibi harusi hawajapata. Mimi ni nani mpaka baba akaniteua na kunichagua? Bali ni mkono wake tu Yesu. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu baba yangu aliponiteua mimi nisimame kwa ajili ya Juliana. Kwa hiyo nikaona ni neema ya upendeleo sana sana sana. Sikuchukulia kitu yani kitu cha kawaida kwangu. Niliona kabisa ni kitu kikubwa sana kwangu. Maana baba akasema namna unavyosimama kumsindikiza huyu Juliana, tayari na wewe unavunja kuna magano kwenye ukoo wako. Haleluya. Nikasema huyu ni Bwana. Baba, jicho la Mungu limeona ndani ya baba, ndio maana akaniambia mwanangu simama, maana ninaona mbele hautakuwa peke yako, Mungu atakupa mume wa kufanana naye. Haleluya. Atukuzwe huyu Yesu. Kwa hiyo kwangu ni ushuhuda. Lakini kitu kingine, namshukuru Mungu, nimezaliwa na baba yangu Nabii Daniel. Nimezaliwa na maji mengi. Haleluya. Kwa hiyo nimekuwa mtoto halisia wa mahali hapa. Haleluya. Sio mtoto wa mchepuko, ni mtoto wa mama. Haleluya. Mama yangu yuko hapa amekaa. Haleluya. Mchapie Yesu makofi. Haleluya. Mtoto wa nje ni mtoto wa ndani. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Lakini nimepata baba anayeonya na anayeelekeza.
Haleluya. Watu wengi hawapendi kuelekezwa. Watu wengi hawapendi kuonywa. Haleluya. Unapokataa kuonywa na kuelekezwa, tayari wewe umepotea njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru sana Mungu, nimepata baba anayenionya, anayenielekeza. Nikikosea hafumbivumbi, ananiita Naomi, njoo hapo, umekosea, ninataka ufuate njia hii, uachane na njia hii. Nasema asante Yesu kwa kunipa baba mwenye kunielekeza njia ya kweli. Haleluya. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu, namshukuru Mungu. Lakini niko kwenye maombi na Mungu. Namshukuru sana Mungu, amenipa wazazi wenye upendo mkubwa. Haleluya.
Amen.
Wazazi wanaolia na sisi, wazazi wanaoumia, wanaojua Naomi anaendeleaje, Naomi ana changamoto gani, Naomi anapitia nini.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Halafu namshukuru Mungu kwa kunipa baba aliyeona Naomi ana kitu fulani, akasema hapana, huyu namshika. Yaani najiona yani ufahari mkubwa sana. Yaani ni mara chache uende kwa mtumishi akuone kile Mungu alicho. Yaani ndio baba.
Oh. Na
Ni wachache akiinua, akisapoti.
akiinue. Na ni kweli ni watumishi wa kweli.
Ni wachache. Wengi wanaloza hivi. Wakikuona huyu ana kitu anakusema haleluya. Lakini huyu baba hayupo hivyo, hayuko hivyo. Akikwambia wewe ni mwinjilisti, anakusapoti kwa namna yako ulivyoitwa.
Yes.
Wengine sio hivyo. Anakuzima, anakwambia yaani anakufumba fumbia macho. Hapa hakuna kufumbiwa fumbiwa macho, unalipuliwa wewe ni wa namna gani?
Unalipuliwa. Yesu makofi mengi.
Unaambiwa haleluya. Haleluya. Usikae kizembe kizembe, kaa kijanja kijanja. Namna alivyo baba yako ndivyo ulivyo na wewe. Wageni, muingie mazima mazima. Mazima mazima. Na maanishe. Unajua unapomaanisha na Mungu anamaanisha kukutendea. Lakini usipomaanisha naye anakuacha. Mpaka ujielewe na kujitambua. Ndipo anaanza kutembea na wewe. Mungu atembei na watu zezeta.